Oh yes, ahlani wa sahlani, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau na mpenzi mtazamaji wa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. Ni temu nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazipata kwenye meza yetu ya habari na kisha kuzileta kwako ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yanakuwa yanajiri huko ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe hivi sasa ili kusudi uwe sehemu ya familia hii na uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. Bwana, leo hii kulikuwa na mechi ambayo imemalizika muda sio mrefu kati ya Taifa Stars na Niger, ambapo Taifa Stars wameweza kuibuka kifua mbele, ambapo wameweza kushinda bao moja na kuondoka na pointi tatu, ikiwa ni kampeni kwa ajili ya kufuzu kwenda kucheza michuano ya kombe la dunia mwaka 2026. Huenda historia hii ikaenda kutimia kama Taifa Stars wataendelea kukaza na kupambana kwa kisi hiki. Cha goli limefungwa na bwana mdogo Charles Mbombo akicheza huko Australia, ndio amefungia bao Taifa Stars, likiwa ni bao la kwanza na la mwisho na likiwa bao la ushindi vile vile. Wanaume wamepambana, yes, Mbwana Samatta, Simon Msuva na wengine wote wameweza kupambana kwa kiasi kikubwa zaidi kuhakikisha kuwa wanapata matokeo ambayo ni mazuri. Na mechi ilikuwa inachezwa huko Marrakech ikiwa ni neutral ground hii. Niger hawakuwa nyumbani, walikuwa uwanja wa ugenini pia, kwa hivyo hata wao pia hawakuwa hivyo, ila kikanuni ni kwamba walikuwa kwenye uwanja nyumbani, au sio bana? Yes, hizo ndo taarifa ambazo nakujuza hivi sasa kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kwenye mchezo huu ambao umemalizika dakika chache kutoka hivi sasa. Yes, na matokeo ndio hayo. Tuendelee kufuatilia mengine mengi zaidi ambayo tutayaleta kupitia hapa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa Mashweshwe TV.